Online.
Mnamo tarehe 7 mwezi huu wa 4 2024 majira usiku katika kitongoji cha Gengeni kilichopo kijiji na kata ya Kambikatoto, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mnyama aina ya fisi alivamia nyumba ya Shigela Ngasa mwenye umri wa miaka 45 wa mkazi wa kijiji cha Gengeni na kuwaua kwa kuwang'ata watoto watatu wa familia hiyo ambaye ni Samweli Shigela mwenye umri wa miaka 5, Kasunzu Shigela wa miaka 3 na Ngasa Shigela wa mwaka 1. Pia katika tukio hilo mnyama huyo fisi aliwajeruhi wazazi wa watoto hao waliofariki ambao ni Shigela Ngasa mwenye baba wa watoto ambaye ana umri wa miaka 45 na mama yao aitwaye Limi Masanja mwenye umri wa miaka 33. Wote ni wakazi wa Gengeni. Na baada ya tukio hili fisi huyo aliwaua kondoo wawili na kisha kukimbia uelekeo wa pori la hifadhi ya Rungwe Kambikatoto. Fisi huyo aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kutokuwa na mlango, ikiwa iko karibu na pori au hifadhi hii ya Rungwa. Aidha, majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu St. Gaspar iliyoko Itigi, wilaya Manyoni, mkoa wa Singida, na wanaendelea na matibabu zaidi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori kutoka pori la akiba la Rungwa pamoja na wananchi wa Gengeni walifanikiwa kumuua fisi huyo ambaye alikimbilia porini na baadaye jana usiku akawa amerudi kijijini hapo na ndipo walipoweza kumuua. Wakati huo huo, tarehe hiyo 7 mwezi wa 4 2024 katika kitongoji cha Katango kilichopo kijiji cha Ngeleka, kata ya Makwale, tarafa ya Mtembela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, watoto watano walifariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika zahanati ya Uhai Baptisti baada ya kuzama maji katika dimbwi iliyokuwa kwenye shamba la kokoa lenye ukubwa wa eka 4.